Mke wangu, mimi nipo nje.
Leo unasema upo nje? Sasa na ili baridi na mbu hapo nje kweli jamani? Kwani usije nyumbani? Kwa nini usije nyumbani tu?
Sasa mke wangu, nikisharudi huko zitakuwa matatizo, na unamjua wewe mwanamke ni mkorofi. Alafu unajua leo ni zamu yake.
Sasa mme wangu, eh? Kuliko ukae hapo nje, ni bora uje huku, mimi nakuonea huruma.
Mimi nitajua cha kufanya.
Beka, mimi sipendi. Yaani kama inashindikana naomba uje nyumbani.
Haya, usiku mwema, nakupenda.
Nakupenda pia.
Mama Shabani, nifungulie bana.
Za saizi. Shikamo.
Leo utanipa kodi yangu.
Ah, so kweli hilo haliwezekani. Bei za bia usafiri nimemaliza juzi, sasa hivi za bia mtu mwingine.
Unajifanya uelewi?
Wamekudanganya. Mimi nilisema wanaume wanunue mifagio, wanawake si tutafanya usafi. Hapo kosa langu liko wapi? Hata wewe sema.
Nitakupiga makofi.
Hizo ndo busara. Ukisikia baba mwenye nyumba yetu ana busara, ndo hizo hapo. Kama unavyosema tuite wote kikao hapa tujue usafi wa ndani.
Leo mimi nataka kodi yangu. Leo sitaki masiara, nataka kodi yangu leo. Leo nataka kodi yangu.
Nasema
Nitakutia makofi.
hakuna tatizo. Mimi hivyo vitu napenda. Napenda sana amani. Amani ni kitu kizuri sana.
Nitakutafutia wauni wa kufanya kitu mbaya.
Sasa hapo si ndio unakuwa umemaliza kila kitu? Hapo ndio unakuwa mwenye nyumba uliokamilika ili watu wawe safi kabisa. Tuite hicho kikao, mimi sina tatizo.
Unajifanya uelewi?
Hapana, hapana, mimi diskopeshi. Leo biashara imekuwa ngumu sana, ila nakupa ofa, nakupa ofa. Nisaidie kufungua ndogo, fungua, nisaidie. Unaona alivyododa, chukua mmoja uonje, shika. Nisa mchoyo na utu na roho nzuri, chukua hilo hapo laini laini. Naona utaki. Oh, unakataa ofa, unakataa ofa jamani, baba mwenye nyumba anakataa ofa.
Nitakufungia mlango na kufuli mpaka unipe kodi yangu.
Ndugu wa mama mmoja mbona hatuelewani? Ndugu wa mama mmoja mbona hatuelewani? Kesho tukifa sijui atatuzika nani.
Namba ya bwanangu kwenye simu yako umefuata nini? Naomba uniambie. Namba ya bwanangu kwenye simu yako umefuata nini? Namba ya bwanangu kwenye simu yako umefuata nini? Alafu mwanamke ulivyokuwa huna haya, eti umemsave danga.
We vipi? Kwani si mlishaachana au?
Nyie watoto, leo mnagombea nini tena? Hizo kelele nje kote wanakusikilizeni nyie. Mnaongea nini humu ndani? Mnachogombea nini? Mnachogombea nini?
Mama, ongea na mwanao. Kachukua namba ya bwanangu kwenye simu yake yangu afu anamsave danga. Nitamvuruga mwanao mama. Mama mimi sipendi.
Hivi na wewe tabia gani hiyo? Si dada yako huyu. Kwa nini uchukue namba ya bwana yake uisave kwa simu yako danga? Ulikuwa na maana gani? Msichana ufai kwa kuuzwa wala kwa kuwekwa bondi wewe. Akili mbaya kama kunywa maji ya chooni. Sasa sikiliza nikwambie Aziza. Humu ndani kila mtu ana bwana yake. Aziza, mimi ukinichukulia bwanangu mimi nitakuwa sikuelewi. Aziza, nitakuwa sikuelewi kabisa nakwambia. Tutasauliana humu ndani, mama nani mtoto nani. Nadhani umenielewa.
Ndugu wanapogombana, shika jembe ukalime, wakipatana chukua kapu ukavune.
Mke wake Beka.
Jamani.
Ka mume wangu.
Nini?
Hivi ni Beka au Bakari jamani? Jamani, umesahau hata kwenye cheti chetu cha ndoa. Eh? Jamani, umeandika wewe ni Bakari, sio Beka. Ndugu yangu utakujifanya mzungu.
Tatu Matope, kumekucha shoga yangu. Haya, tuonane udugu.
Udugu wangu. Pita pita basi baadaye na wewe. Saizi asubuhi asubuhi yote hii. Jamani.
Nilikwambia nini kuhusu kukopa? Ha?
Kwani mume wangu mimi nimekopa mkopo gani lakini? Hivi viudiudi vinini ndio vitu ambavyo unasema mimi nimekopa hivyo?
Mama Shabani, naomba tuelewane basi. Nilishasema sihitaji mikopo ya aina yoyote hapa ndani.
Sasa kwani bibi mimi nimekopa jamani?
Sasa hiyo ni nini?
Sasa huu ni mkopo nao.
Ni nini huo?
Hivi si yani kiperfume.
Kama sio mkopo amekuja kufanya nini hapa? Amekuja kufanya nini kama sio mkopo?
Jamani, tangu umenikataza mume wangu nimeacha kukopa, kumbuka. Sijakopa kausha damu, sijakopa sijui vikoba, sijakopa kote huko mimi nimeacha, nimekusikiliza mume wangu. Nimekopa hivyo vitu vidogo vidogo navyo kiperfume, viudiudi sijui vinini nini ndio unaanza kuniwakia mimi nimekopa nini?
Mama Shabani, nimekuzuia mikopo ya aina yoyote hapa ndani. Mimi sihitaji hiyo mikopo. Tuelewane basi Mama Shabani, usinivuruge unajua.
Ila mume wangu una kitu. Wewe una tatizo gani? Una shida gani wewe mwanaume? Hivi mimi hii mikopo ambayo unanikataza hivi, hii kitanda tungelalia wapi? Hiki kitanda kimetoka wapi? Hiyo kabati imetoka wapi? Hiyo kochi, hiyo sofa, sijui nini vitu vingine vimetoka wapi kama sio mikopo? Alafu sasa hivi unaniambia nisikope nini?
Alikuruhusu nani kukopa? Kwa hiyo mimi nalalia kitanda cha mkopo.
Cha mkopo ndiyo.
Umemaliza deni?
Sijamaliza bado.
Hiyo pesa unatoa wapi?
Jamani, mimi nacheza upatu. Upo?
Hiyo upatu ni nini? Si ni mikopo?
Upatu. Wewe mbona unanang'ania kwenye mikopo? Nimekwambia huko mimi nimetoka sikopi. Wewe vipi? Mbona unalazimishisha?
Mama Shabani, tutagombana Mama Shabani.
Yaani wewe mwanaume sijui ukoje. Yaani mimi hapo tu ndio yaani hapo tu mimi ndio unaponikwaza. Tumekaa vizuri mume wangu, tumeongea vizuri, unaanza tena kuingia sijui masuala nini na nini. Ili mradi tu mimi nikasirike. Alafu baadaye mimi uniambie mimi ni mkorofi.
Wewe ni mkorofi kwa sababu hutaki kusikiliza. Nimezuia mikopo, sitaki.
Sasa mimi sijakopa, nimekopa nini? Hivi perfume jamani ndio vitu vya kusema nimekopa.
Ni mkopo ndio.
Viudiudi hivi ndio vya kusema nimekopa bana, mimi niache basi.
Huo ni mkopo.
Mkorofi. Yaani kidogo tu mtu hata usikae kwa amani, usikae kwa amani, usikae nini, mradi tu uone wenzio.
Sasa nani kakwambia ulale? Hebu amka huko kapike chai, ni asubuhi. Amka.
Lakini wewe baba, mbona wewe ni mkorofi wewe vipi lakini?
Ndio uamke sasa ukapike chai.
Basi basi.
Wewe Stamili. Stamili! Hivi akili zako ziko sawa? Hmm? Nakuuliza wewe, akili zako ziko sawa?
Kwani kuna nini tena?
Kuna nini tena? Uone kama unaniunguzia nyumba wewe mtoto? Hii nyumba ikiungua unajua gharama yake? Unaweza kulipa? Hata ungefanya kazi miaka 10,000 unaweza ukalipa?
Sasa mbona hamna hata moshi unaowaka dada, lakini mbona uko hivyo?
Stamili, unajielewa. Umeenda umeweka mboga jikoni, kwenye jiko la gesi. Unatoka nje kufanya shughuli zingine. Hakuna moshi huoni. Husikii? Stamili, unaniunguzia mboga huko ndani.
Dada, dakika 5 tu hizi nimeweka mboga itakuwa kwa jirani.
Hivi Stamili, unajua mimi sipendi kupumbavu. Na maji sumeacha. Na ukata kwenye mshahara wako mwisho wa mwezi.